Mkuu wa shule, mimi binafsi nianze kwa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii, bila kuisahau kata ya Bilele, lakini bila kusahau shule ya sekondari ya Bilele. Usia kwenye wanafunzi, tumeangalia skauti wetu hapa, wametuonesha mambo yanayohusiana na ukakamavu. Ombi langu kwenu, ule ukakamavu waliouonyesha uwe ni ukakamavu wa kujilinda na kutulinda sisi na kulinda taifa kwa ujumla. Tusitumie ukakamavu ule kwenda kuingia kwenye madirisha watu tukawa waporaji. Huo ndio usia wangu kwenu nyinyi wanafunzi. Ukakamavu tunaojifunza hapa shuleni uwe ni ukakamavu wa kujilinda na kutufanya tuwe na tabia njema na kulinda viongozi wetu. Tusije tukatumia ukakamavu huo, maana tumeona watu wanatembea kama nyoka hapa. Wanaweza kuwa wanatembea kama nyoka, wanatuonesha hapa, kumbe wanajifunza kwenda kupanda madirisha yetu kutuibia vitu kama vibaka. Mungu apishe mbali na tunaomba isitokee. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Shule, kwanza niweke hadhari hii sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Tawfiq Sharifu, ni diwani wa kata ya Bilele, lakini leo mimi hapa nilikuwa mwalikwa. Nimesimama hapa kama mgeni rasmi kwa niaba ya mstahiki meya ambaye mlimpa mwaliko ili awe mgeni rasmi katika kikao hiki, lakini kutokana na shughuli mbalimbali basi akanielekeza nije hapa niweze kumwakilisha. Kwa hiyo haya nitakayoyasema hapa si ya kwangu mimi kama diwani, bali yatakuwa ni ya Mheshimiwa Mstahiki Meya Gibson maarufu Kingi Rumanyika ambaye amenituma hapa ili niweze kumwakilisha. Baada ya kuweka hilo sawa, nimshukuru mkuu wa shule pamoja na walimu wote ambao wamefikiria kumwalika Mheshimiwa Gibson Mstahiki Meya kuwa mgeni rasmi katika sherehe za kuhitimu vijana wetu wa kidato cha nne. Mlipomaliza elimu ya msingi mlifanya sherehe kama hii na mliambiwa kwamba huo sio mwisho wa elimu, mjitahidi kusoma kwani mnakwenda kusoma sekondari. Na leo mmehitimu hatua ya pili ya sekondari kidato cha nne. Nasema hongereni sana na tunawapongeza sana. Maneno yangu ni mafupi tu kwenu. Nasema bado hamjamaliza. Kama mlivyoanza shule za awali, mkenda elimu ya msingi, leo kidato cha nne, tunasema endeleeni vivyo hivyo kushika elimu kwa mikono yenu miwili. Tunasema sasa hivi sasa ndo mnaanza kusoma ipasavyo. Kama mlikuwa mna nidhamu huku shuleni, sasa endeleeni zaidi kuwa na nidhamu katika viwango hivi mnavyoendea hivi sasa. Kama mlikuwa mnajituma katika kusoma, endeleeni kusoma kwa bidii, kwani nyinyi ndio tunaowategemea ili muweze kuwa viongozi wetu. Kama mlivyoonyesha kwenye stage show yenu hapa, hayo yote mtaweza kuyafikia mtakapokuwa vijana ambao mtakuwa ni wasikivu na mtaendelea kuwa na nidhamu.
Baada ya kuwasihi wahitimu, niende moja kwa moja kwenye risala ambayo risala zote mbili. Nipende kuambia risala yenu nyinyi wahitimu, mimi kama mgeni rasmi, changamoto zenu zote mlizozizungumza mle nimezichukua. Zile ambazo zimo ndani ya uwezo wetu tutazifanyia kazi, na zile zinazotakiwa kupelekwa serikalini nitazifikisha ipasavyo. Nikirudi katika changamoto za risala ya shule, niendelee kusema nazo nimezichukua. Zile ambazo tutazifanyia kazi tutaweza kuzifanyia kazi, lakini zile ambazo tunapaswa kuzifikisha katika serikali kuu nazo pia tutazifikisha. Nipende kuambia mkuu wa shule kwamba kwa sababu mimi pia ni diwani katika kata hii, pia ni muhusika mkubwa katika shule hii. Katika bajeti yetu ya 23 na 24, tatizo hili nililipeleka ndani ya manispaa, na nipende kuhakikishia tumetengewa matundu 8 ya vyoo.
Weyo!
Kwa hiyo kabla ya mwisho wa fedha wa serikali tutaongeza matundu 8 ya vyoo. Kwa hiyo tutakuwa na matundu 16. Naamini sasa wavulana yatakuwa 8 na wasichana yatakuwa 8. Nani kama Mama Samia? Lakini changamoto nyingine ni ile ya kwanza, mmesema kuna ukosefu wa kompyuta na laptop ya shule. Mheshimiwa mkuu wa shule, taarifa hizi mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mstahiki Meya ameniambia yeye amenikabidhi shilingi 300,000. Naomba niwakabidhi kama chanzo cha kununua laptop kwa ajili ya shule ya sekondari. Hizi changamoto zingine niwaombe mnipe nafasi, nitazibeba, lakini kama mnavyofahamu kwamba kwa hivi sasa serikali yetu inakwenda kwa kasi sana katika huduma za kuhudumia shule zetu. Kwa hiyo nitazibeba na nitazifikisha katika vikao vyetu na mahala panapohusika ili tuweze kuona ni namna gani na jinsi gani, kwa sababu serikali inatambua kwamba kila kukicha wanafunzi wanaongezeka. Kwa hiyo mahitaji shuleni ni makubwa, hilo tunalitambua na tutaendelea kutatua kadiri ya upatikanaji wetu wa fedha. Shukrani. Mheshimiwa mkuu wa shule, mimi binafsi nianze kwa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii, bila kuisahau kata ya Bilele, lakini bila kusahau shule ya sekondari ya Bilele. Nyote ni mashahidi, katika mwaka jana tumejenga madarasa haya. Zote hizo ilikuwa ni purukushani na spidi na maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana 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 na tunamuunga mkono ili aendelee kuipambania nchi hii na aendelee kuipambania shule ya sekondari ya Bilele. Shukrani za pili ni mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Advocate Stephen Byabato, Rujuauka Byabato. Mnapoona sisi madiwani tunafanya kazi, reli yetu ya kutufikisha serikali kuu ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Stephen Byabato. Tukishapanga mipango yetu tunamkabidhi yeye, ndiye anaweza kutufikishia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yote mnayoona yanafanyika haya ni kwa sababu yeye yuko katikati yetu. Naye pia kupitia sherehe hii na kikao hii tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Stephen Byabato. Na katika shule hii nafikiri nyote ni mashahidi, ni mengi sana ameshatufanyia katika shule hii. Nani kama Advocate Byabato?
Hakuna.
Byabato oye!
Hoye!
Shukrani zangu zingine ni shukuru madiwani wa manispaa ya Bukoba mjini, Kwani nimekuwa ninapokuwa ninawafikishia hoja zetu zinazohusiana na shule yetu, kwa kweli wamekuwa tukizipigania kwa pamoja. Nawashukuru sana chini ya mstahiki meya na naibu meya Mwajabu Gari ya Tano pamoja na wenye viti wote wa kamati na madiwani wote kwa ujumla. Kwa kweli tunakwenda vizuri na tutashirikiana kwa pamoja kuhudumia manispaa yetu. Shukrani zangu za mwisho ni washukuru walimu wa sekondari. Tunafahamu kabisa mnafanya kazi kubwa, mnakutana na changamoto mbalimbali, mnakaa na watoto wetu. Kwa kweli, kwa niaba ya wazazi wote wa wanafunzi hawa tunawashukuru sana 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 walimu, tunawashukuruni sana.